Billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah faliyadhu billahi min al-bid'a ad-dalalah allahumma amin. Ndugu zangu katika imani, ninayo furaha kuweza kukutana nanyi leo kwa ahadi ambayo tumepeana kuweza kuzungumza nanyi, kuzungumza jambo ambalo linatukumbusha Waislamu dini yetu kwa ujumla. Nachukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa msikiti pamoja na msimamizi mkuu wa misikiti yetu ya Kange, Sheikh Ali Jafar, ambaye alikuwa akinitaka mara kwa mara kuja huku, lakini sikupata bahati. Lakini leo Mungu ameniwafikisha nimeweza kuja hapa. Jazakumullahu khaira kwao na kwenu nyinyi kuweza kuitikia wito huu kwa kuhudhuria muhadhara huu ambao utaleta mafuhumu mapya kwa wale ambao pengine walikuwa wakitatizwa tatizwa sana na neno Ahlussunnat Wal Jamaa'a. Anwani ya muhadhara ni nani Ahlussunnat Wal Jamaa'a? Ni neno twalisikia, bali na sisi twakatiza, twasema ni sisi ni watu wa sunna, ahlu sunna au watu wa sunna, au wengine wasema si answaru sunna. Lakini hapa leo makusudi yake ni kuelezea ahlu sunna ni nini na limetokana na nini, na je, hawa wanaojinasibisha na ahlu sunna bado wako katika mwelekeo wa ahlu sunna au pengine walishajitoa siku nyingi mno, bali makundi yanaendelea. Kwa ufupi, tukisema ahlu sunna haraka haraka ni madhehebu katika madhehebu yaliyopo katika safu za Waislamu. Nasema hivi kwa sababu kuna madhehebu aina mbili makubwa. Kuna madhehebu ya kifikihi ya kisharia na madhehebu ya itikadi. Madhehebu ya kifikihi yanaweza yakawa ni mengi, lakini yako chini ya dhehebu moja la itikadi moja. Nataka muelewe hapa kabla tujaingia kwenye mada kuu, ni kwamba hivi sasa Waislamu tumekumbwa na wingi wa madhehebu na makundi ambayo yanajinasibisha yote takriban na Uislamu na Waislamu. Lakini na kariri, kuna madhehebu ya kifikhi, yaani kuna mwalimu au shekhe alifundisha dini kwa rai fulani alivyoelewa yeye, na akawa na mwingine akafundisha, wakawa jambo fulani amelifahamu kwa ufahamu wake wewe, ikawa baadaye pakawa na wafuasi sasa wamejinasibisha na yule shekhe. Ndio hapa panapatikana madhehebu ya kifikhi ya Kihanafi ambayo twasema mwanzilishi, na wala si mwanzilishi kwa sababu yeye mwenyewe hakusema mimi nitaanzisha madhehebu. Ni watu wamependa ile taaluma yake wakaamua kujinasibisha na yeye. Na hawa mashuhuri wanaitwa Ahnaf, wanatokana na mwalimu mkuu aliyefundisha ili dhehebu Al-Imamu Abu Hanifa. Halafu pia kukatokea mwalimu mwingine au shekhe mwingine ambaye naye pia Si kama kila mmoja alikuwa na lake moja kwa moja. Walikuwa na mambo ambayo wanakubaliana, lakini baadhi ya rai walikuwa wanakhtilafiana katika masaili ya kisheria. Huyu naye ni Imam Malik ibn Anas. Sasa wale ambao walisoma kwake, wafuasi wake, wakajinasibisha mashuhuri wanaitwa Al-Malikia. Hivyo hivyo kapatikana shekhe mwingine au imamu mwingine, naye akawa ametoa rai zake juu ya masala ya sheria, akapata wafuasi wake, wakasoma fiqhi yake, wakanasibishwa mashuhuri hawa ni Ash-Shafi'iyya. Na hivyo hivyo kukatokea shekhe mwingine, imamu mwingine, naye akafundisha, akatoa rai zake, akapata wafuasi, na wafuasi wake hawa mashuhuri wakaitwa wanaitwa Hambalia au Hanabila. Hawa ni wafuasi wa Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu jamia. Na kuna na wengine ambao hawakupata umashuhuri, nao pia walikuwa na rai zao na nini, lakini twazungumzia haya madhehebu manne ambayo mashuhuri. Haya yamekusanywa yote katika dhehebu moja la itikadi linaitwa Ahlussunna Wal Jamaa'a. Bahati huku kwetu Afrika Mashariki, katika madhehebu haya manne, dhehebu hili ndio limekuja kwa kasi na wingi na na wafuasi wengi sana, yaani madhehebu ya Kishafii ambalo linatokana na dhehebu mama au kuu linaitwa Ahlussunna Wal Jamaa'a hapa Afrika Mashariki. Ukienda bara Hindi na baadhi ya maeneo ya nchi za Kiarabu, bara Hindi nimewakuta wako wengi sana kule, wanafuata madhehebu ya Hanafi mashuhuri, wanaitwa Ahnaf. Halafu upande wa Imam Maliki, yeye wafuasi wengi hivi sasa wako magharibi ya Afrika na kaskazini ya Afrika, nchi za Kiarabu. Mashuhuri wao wanaitwa Malikia. Na hawa wa Shafii ndio wengi wako nchi ya Yemeni ya kusini hasa, pamoja na Indonesia na baadhi ya nchi za maeneo ya bara Hindi, na huku Afrika Mashariki upande wa Kenya, Tanzania na Uganda hasa, bali hata na Kongo, Malawi, waliokuwa wengi ni wafuasi wa madhehebu ya Kishafii. Lakini wote hawa nasema wanatokana na dhehebu moja au itikadi moja ya Ahlussunna Wal Jamaa'a. Sasa kuna mapote mengine, makundi mengine sasa. Haya yana fikhi zao na itikadi zao. Nitayataja haraka haraka kwa sababu sio madhumuni ya kuzungumza mada hii leo au maitikadi mengine, tutakuja kuyataja taja. Kuna madhehebu ya kiitikadi yanaitwa ya Kishia. Kuna madhehebu ya kiitikadi yanaitwa Khawariji. Haya Mashia nafikiri mnajua wapo pia mwetu, na Khawariji wapo, lakini hawa makhawariji nao wamegawanyika makundi. Hawa tulionao sisi wanaitwa al-Ibadhia au maibadhi, na kuna makundi mingi ambayo hayana wafuasi lakini fikra zimebaki zipo, lakini haya ndio ambayo yanajidhihirisha, yapo hapa Afrika Mashariki, Mashia, maibadhi, na kuna mengine yamekuja kuzuka baadaye sana miaka ya karibuni hapa. Kwa mfano hawa wanaoitwa Al-Qadiania, Makadiani, wao wana fiqh yao na itikadi yao ambayo asili yao wametokana na madhehebu ya Kihanafi, lakini wakatoka wakaanzisha itikadi yao na imamu wao ambayo naye pia amemuita nabii au mtume, unaona wanamuita Imamu Ahmad Ghulam Mirza. Hili ni dhehebu ambalo lipo, lakini wako wachache sana hapa Tanzania na hapa Tanga wapo na msikiti wao pale Faya. Madhehebu katika Uislamu mengi, lakini ninachotaka kuambia jamaa, hawa wote Allah aliwaita ni Waislamu kwa ushahidi Wa aya ifuatayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Hajj aya 78, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, pambananeni katika njia ya Mwenyezi Mungu haki ya jihadi, jihadi ya kikweli kweli kabisa. Huwajtabakum, yeye ndiye aliwachagueni, yani nyinyi Waislamu. Wama jaala alaikum fi ddini min haraj, na Mwenyezi Mungu hakujalia katika dini yenu mkawa na dhiki. Hii dini asili yake nyepesi, ad-dinu yusri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujalia katika dini, kwani hii ni millata abikum Ibrahima, hii ni mila ya baba yenu Ibrahim, baba wa manabii Ibrahimu alayhi salam. Kisha akamalizia aya akasema, huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye aliyewaita kuwa nyinyi ni Waislamu kabla ya ujio wa Qur'an. Kwa maana kila aliyekuja mfuasi wa nabii kabla ya kuja kwa mtume alishaitwa Muislamu. Kwa hiyo nyinyi baada ya kufa kwa mtume mmeitwa Waislamu, sio jina jipya. Wenzenu walishaitwa Waislamu. Kwa hiyo hili hasa ndiyo jina lililopo ndani ya Qur'an. Hili ndiyo jina lililopo ndani ya Qur'an. Sasa watu wasioelewa mambo au wengine wanaelewa nia ni kuwakoroga watu, hutumia hii aya kukanusha uwepo wa madhehebu. Hata hilo dhehebu la Ahlussunna ambao haya mambo ya uzushi, Qur'ani yenyewe imetuita Waislamu. Kwa nini wewe wajiita Msuni, Mshia, Muibadhi, Khawariji, sijui nani? Sote sisi Waislamu bwana, tusahau kabisa tofauti zetu, tunataka tuwe kitu kimoja, la ilaha illa Allah, sote. Mambo ya ikhtilafu hii mnatuletea farka nyinyi mawahabi, sijui majina haya chungu nzima. Sasa wengine wanafanya kwa ujinga, hawajui, na wengine wanafanya wanajua, lakini wanafanya kusudi katika kuwakoroga hasa Ahlussunna Wal Jamaa'a, waachane na itikadi na mielekeo ya Ahlussunna Wal Jamaa'a. Hili nataka mlielewe hili kwanza. Kwa hiyo utasikia mashekhe mara nyingine wamejinasibisha na sunna. Wallahi tumesikitika sana. Mtu anasema nini bwana? Ataja hii aya, huwa sammakumul muslimina min qabli. Hakuna hapa cha uibadhi, hakuna cha ushia, hakuna cha ansar sunna, sote Waislamu, la ilaha illallah. Tena mtu shekhe wa sunna anajinasibisha. Sasa mimi ninafanya mashaka kwamba haelewi, huenda dunia imemghalibu, ameweza kuzungumza maneno kama haya, lakini wasemaji wakuu wa maneno haya ni mashia na makhawariji, ndio ambao leo anayazungumza hasa kwenye vyombo vya habari. Sisi sote la ilaha illallah bwana, nini madhehebu haya? Wakati wao madhehebu yao wameang'ang'ania, na ndio wanataka watu wote wawe katika madhehebu yao. Hii nukta ya utangulizi jamaa. Sasa hebu tuangalie endapo kweli wakati wa Mtume masahaba wote walikuwa Waislamu. Yaani zamani ukiangalia kwenye Qur'ani, zama za Mtume, wanadamu kwa upande wa dini na itikadi wamegawanyika sehemu mbili tatu. Kuna Waislamu ndio hao walioitwa, makafiri zama za Mtume walikuwepo, na wanafiki. Makundi haya matatu makubwa ndio walikuwepo zama za Mtume. Kulikuwa na Waislamu, Mtume aliwaita majina kutaka kuwatambulisha ni Waislamu wa wapi. Wale waliohama kutoka Maka kwenda Madina wakaitwa Muhajirin, limekuja ndani ya Qur'an. Waliowapokea wenzao kutoka Maka wakiwa wako Madina wakaitwa Answar. Unaona, kulingana na nini? Na hali ya tukio lilotokea. Au kama fulani katika Waislamu walihudhuria vita fulani ya jihadi, Kwa mfano, walihudhuria vita ya Badru, wanajulikana kwa majina, wale walioambiwa wale ni Ahlul Badri, ili kuleta tamizi tofauti ya waliohudhuria na ambao wasiohudhuria, kwa sababu waliohudhuria vita ya Badri wamepata fadhila kubwa sana kwa mujibu wa mafunzo ya dini na kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo, hapa hakuwa na kitu kinaitwa madhehebu. Wote ni Waislamu na asiyekuwa Muislamu kafiri au mnafiki. Basi sasa swali linakuja, hili neno Ahlussunnat Wal Jamaa'a limekujaje? Na sote Waislamu, kwa nini tusikubaliane na hawa wanaosema tubaki ni Waislamu tu? Unaona eh? Kwa mtu kama hufahamu, unaona maneno mazito haya kweli haya bwana, ya nini ikhtilafu zote hizi bwana, sote la ilaha illallah bwana. Lakini ukweli ukiangalia elimu na tarehe unakuta sababu zilizopatikana jina hili na majina mengine ni kwamba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, mpaka Abu Bakar Siddiq anafariki, mpaka Umar ibn Khattab anafariki, mpaka Uthman ibn Affan anafariki, watu bado wa masahaba na vijana wa tabiina walikuwa wakiitwa Waislamu. Lakini mara baada ya kufa sahabiyun jalilun, khalifa wa waumini watatu Uthman ibn Affan, ndio kukaibuka sasa pote kundi la kwanza kabisa katika Uislamu linaitwa Khawariji, kwa itifaki ya wanachuoni kwamba hili kundi sasa ndilo lilosababisha kifo cha Saidina Uthman. Hapa hatutaki kuzungumza historia kwa nini kauliwa Saidina Uthman na nini. Leo mada yetu kuitambulisha tu Ahlus Sunna, lakini wana tarikh wanazungumza pote la kwanza au katika mapote ya kwanza yaliyozuka katika Uislamu yakapewa jina na wanachuoni linaitwa Khawariji. Wakati huo watu wote wanaitwa Waislamu, lakini kutokana na matendo maovu waliomfanyia Saidina Uthmani kumuua kwa dhulma, ndio kukatokea hili kundi ambalo likawa limejenga itikadi potovu na zile alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio sasa wakaanza kuitwa hawa Khawariji. Bali baada ya hapo, wakati Saidina Uthmani alipokufa, ilikuwa achukue utawala Saidina Ali radhiallahu anhu, na kweli alichukua utawala. Huyu aliuliwa Saidina Uthmani, na katika historia Saidina Umar aliuliwa pia. Ni Saidina Abubakar Siddiq ndio ambaye alikufa kitandani, lakini Saidina Umar aliuliwa, Saidina Uthmani aliuliwa, na Ali baadaye aliuliwa. Lakini wakati alipotawala kukatokea ugomvi baina ya mmoja wa maamiri ambao mawali waliochaguliwa na Saidina Abubakar Siddiq, Muawiya, alikuweko eneo la Sham kama mkuu wa mkoa kule, na yeye kwa sababu alikuwa na uhusiano na wale waliouliwa Saidina Uthmani, ikawa alimtaka khalifa alipize kisasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walakum fil qisasi hayatun ulil albab. Saidina Ali aliona sio hikma kipindi kumeingia vurugu mji wa Madina kutimiza kisasi, hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hakutekeleza. Kule Muawiya ambaye ni sahabi akaona lazima hawa, kwa hiyo bwana, mimi utawala wako siukubali. Sasa hapa kukatokea kundi la wapenzi wa Ali radhiallahu anhu kuona kwamba Muawiya alikuwa ni adui. Sasa haya mapenzi ya Ali ndio katokea kundi kwa jina likaitwa Shi'atu Ali, kundi la Ali la kumtetea Ali, ambapo kwenye vita iliyotokea zama hizo kundi hili lilikuwa bega kwa bega katika kumtetea nani? Ali. Sasa hili kundi sasa katika kuchupa mipaka mapenzi na Ali likazusha itikadi tofauti kabisa na zile ambazo walizokuja nazo Bwana Mtume Ndio kukazuka kundi linaitwa Shia, likaitwa kundi linaitwa Shia. Huu ndio ukaanza mlolongo wa mapote mapotovu. Sasa Ahlusunna limezukaje? Mwanachuoni Ibn Sirin katika utangulizi wa kitabu cha Imam Muslim anaelezea sababu ya kutokee kundi ambalo linaitwa Ahlussunna Wal Jamaa. Amenukuliwa huyu mwanachuoni akisema kwamba, naleta kwa maana kwamba ilikuwa kabla ya fitna ya kuuliwa kwa Saidina Ali, ilikuwa tukipokea habari za Mtume hatuulizani wewe nani alikwambia. Si tayari Mtume kafariki, sasa watu wananukuu habari zake. Kama ni sahaba, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, nilimuona Mtume anafanya hivi. Zamani walikuwa wakielezana kabla ya kuuliwa kwa Saidina Ali, mtu akieleza aulizwe, wewe umemsikia nani? Sijui tunaelewana hapo. Lakini Ibn Sirin anasema kulipoanza kutokea makundi haya sasa mapotovu, ikawa mtu akija nimemsikia Mtume au nasikia Mtume kaza, hatu isnadi, lete mapokezi, umepokea kwa nani, kutoka kwa nani mpaka kwa Mtume. Tukimwona huyu si mtu katika yale makundi yaliyopotoka, twachukua hadithi yake kwa yeye akutajia fulani fulani fulani. Lakini akitokea mtu kwenye kundi la watu wapotovu, watu wa bid'a, huku akasema idha jaa rajulun min ahli sunna, tunapokea habari zake. Akija mtu katika watu wa bid'a, hawa walioanzisha majipote, tunakataa habari zake. Kwa nini? Kwa sababu mwanachuoni mmoja mkubwa anaitwa Abdullah ibn Mubarak anasema al-isnadu min ad-dini, laula al-isnadu la qala man shaa ma shaa. Isnadi, mapokezi ni katika dini, na kama sikudhibiti mapokezi basi mtu angesema anayotaka. Ndio kukaanza sasa katika Uislamu dini na elimu ya isnadi ya rijal inaitwa pale. Sasa pakaanza kujulikana Ahlussunna ni nani. Ni Ahlussunna ni wale ambao wamefuata mwenendo wa Mtume na masahaba, ndio Ahlussunna, ndio imeanza hiyo. Na vile vile Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wakati anafasiri aya, mnajua kwamba Abdullah ibn Abbas alikuwa mmoja katika wafasiri wakuu wa Qur'ani. Iliposomwa aya yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, Surat Al-Ali Imran aya 106, Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama kuna watu nyuso zao zitang'ara, zitakuwa nyeupe kabisa, na kuna siku watafufuliwa, kuna watu nyuso zao zitasawijika, mtu mwenye nuru na mwenye kiza. Sasa anafasiri Abdullah ibn Abbasi, hao watakaofufuliwa na nyuso zenye kung'ara nyeupe ni nani? Anasema wale ambao nyuso zao man tabyadha wujuhun hum ahlu sunna, watakuwa ni watu wa sunna wal jamaa. Na wale ambao taswadu wujuhan hum ahlul bid'a, ndio watu wa bid'a. Kwa hiyo hili jina limeanza kujitokeza tangu za sahaba hajafariki Abdullah ibn Abbas, si jambo geni. Kwa nini limekuja hivi? Kwa sababu ya kutenganisha baina ya watu wa haki na wabatili. Ndio maana wanachuoni wakisema Ahlussunna Wal Jamaa'a, Ahlussunna ni wenye kufuata mwenendo wa Mtume, na jamaa manake ni watu waliobaki kuwa na haki. Moja ya fasiri ya aljamaa wanasema ni wale ambao wamebaki kuwa na haki.
Na mwanachuoni Abdullah ibn Mas'udi katika sahaba anafasiri maana ya jamaa, anasema aljamaa an takuna ma'al haqqi wa in kunta wahdaka. Jamaa, kundi, ni wewe kubaki na haki hata kama umebaki ni mtu mmoja. Sheria inakuhesabu wewe ni kundi kubwa kabisa. Kwa hiyo hili jina limekuja kwa sababu hiyo, kupambanua baina ya watu wa haki na batili. Ahlu sunna ni wale wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata na umoja. Moja katika sababu za kuitwa jamaa, anasema kwa sababu Uislamu hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an na Sunna imehimiza umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Watu wanaoshikamana na haki wawe wamoja wala wasifarikiane. Na Mtume anasema wa alaikum biljamaa, shikamaneni na jamaa. Man shadha shadha fi nari, atakayejitenga amejitenga na moto, ameingia motoni huyo. Kwa hiyo moja ya sababu kuitwa al-sunna wal jamaa ni watu walioshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa. Wanachuoni katika kuelezea kundi la Ahlusunna wal Jamaa pia wanaelezea dalili zilizopelekea kufaa kuitwa hili kundi Ahlusunna wal Jamaa. Ni Waislamu lakini ni Ahlusunna wal Jamaa. Katika dalili wanazotumia ni hadithi mashuhuri ya Irbad ibn Sariya radhiallahu anhu, amemnukuu Mtume akisema man yaish minkum fasara ikhtilafan kathira, atakayeishi katika nyinyi atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana. Kisha akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di addu alaiha binawajidhi, shikamaneni na suna yangu na suna ya makhalifa wangu waongofu, shikamaneni nazo hizo kwa meno ya magego. Wanasema hapa sasa sisi tukiitwa ahlu sunna ndio wale tunaipenda sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunampenda yeye na twamuiga kwa mujibu wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ni ruwaza njema, ni mfano mwema. Kwa hiyo moja ya sababu kuitwa ahlu sunna kwa sababu sisi tunashikamana na sunna kikweli kweli, tena kwa meno ya magego, na jamaa kwa sababu sisi watu wa haki tunataka tuwe wamoja, hatutaki tutengane, kwa sababu moja ya sababu ya kutengana ni watu kujivua kwenye mwelekeo sahihi wa wema waliotangulia, yani mtume na masahaba zake. Jingine ndugu zangu ambalo nataka mlijue kuhusu Ahlusunna wal Jamaa, wanachuoni wamewaita Ahlusunna wal Jamaa kwa majina mengi katika kupambanua. Katika majina hayo ni jina mashuhuri linaitwa salafu salihi au salaf. Salaf ni ufupi wa wema waliotangulia, na wakisema wema waliotangulia hapa, kila aliyetangulia katika wazazi wako anaitwa salaf. Lakini kisheria ukiitwa salaf, maana yake ni wale wenye kufuata masahaba ambao wamechukua elimu yao kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na umashuhuri wao huu umetokana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Tauba pale aliposema wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar. Asabiquna, neno la Kiarabu ni sawa sawa na asalifuna, sawa sawa. Waarabu wakuambia asalif maana yake asabiqi, ndio asili ya neno salaf limetokana na aya hii. Wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar, wale waliotangulia katika muhajirina waliohama kutoka Maka kwenda Madina na wale waliopokea ambao wanaitwa ansar. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, na wale waliowafuata wao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Ina maana sisi sasa Tukiwafuata wema hawa waliotangulia, na sisi wanachuoni wanasema tuna haki kuitwa salaf. Kwa sababu gani? Tunafuata manhaji ya wema waliotangulia, manhaji ya Ahlussunna Wal Jamaa, jina ambalo wanachuoni wanawaita Ahlussunna pia wanawaita salaf. Na hapa tumeambiwa sisi tuwafuate hao, ni wale ambao wanaofuata watu hao, kwa maana ya kwamba kisheria sisi baada ya kumfuata Bwana Mtume, Mtume kaondoka, tuangalie nyenendo zao, jinsi walivyofasiri Qur'ani, walivyoifasiri aqida ya Kiislamu, walivyoifasiri la ilaha illallah, walivyofasiri miamala, kwa sababu wao ndio wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio watakuwa wanaifahamu Qur'ani kwa sababu ilivyoshuka wao waliona, walihudhuria, na yale matukio ya kushuka Qur'ani wameona, wamehudhuria. Kwa hiyo wao watakuwa wanaielewa zaidi Qur'ani kuliko sisi tuliozaliwa leo. Kwa hiyo hilo ndio likawa jina mojawapo mashuhuri la Ahlussunna Wal Jamaa, wanaitwa kwamba wao ni salafu salih. Halafu kuna na hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha ubora wa watu hawa, ndio maana tukaambiwa tuwafuate wao. Ni ile hadithi ambayo mashuhuri Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairun nasi qarni, bora ya watu ni kizazi changu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kila walionifuata mimi, kisha wale walionifuata mimi, kisha sema thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaowafuata hawa walionifuata mimi. Ndio wanachuoni wanasema hapa ni zile karne, vizazi vitatu bora alivyovibashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaviita ni vizazi bora. Ndio wanaingia sasa masahaba, tabiina waliowafuata masahaba na waliowafuata masahaba, tabi'in. Hawa ndio wanaitwa salafu swaleh. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani na Sunna imeshuhudia ubora wao. Kwa hiyo kukija Qur'ani imefasiriwa na mtu wa leo na sahaba, tuachukua ya sahaba kwa sababu yeye anaelewa zaidi. Ndio maana katika tafsiri, mfasiri mkubwa Qur'ani anayekubalika ni Abdullah ibn Abbas. Kafasiri maneno mengi yana utata ya Qur'an na baadhi ya ahkam. Kwa nini? Kwa sababu aliishi zama za kushushwa kwa Qur'an. Kwa hiyo hili ni jina mojawapo. Ukisikia salafu salih manake ni Ahlus Sunna wal Jamaa, ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapa kuna angalizo, hili jina ni kongwe, lakini sasa laonekana kama jipya. Kwa nini? Kwa sababu kuna vijana leo wamejiita na wamejisahulisha kwamba wao ni Ahlus Sunna ili kutaka kujitofautisha. Unaona, ukimuuliza we nani, asema mimi ni salafi. Wewe ushajua ni Muislamu, mimi ni salafi. Unaona? Wewe ukiulizwa, wewe ulimuuliza wewe nani, ukimwambia mimi Shafi Ahlusunna, kwambia wewe bado hujawa mtu wa sawa sawa. Mara nyingine wenyewe wanasema wanawatoa watu kwenye manhaji, duara la Ahlusunna wal Jamaa. Kwa nini? Kwa kujibebesha jina ambalo lipo siku nyingi, na kitu ambacho leo kinawakoroga zaidi ni uwepo wa kundi la vijana ambao miaka kuanzia 80 walikuwa umashuhuri wao ni Ansaru Sunna, umashuhuri wao ni Ansaru Sunna, lakini ima hawajui au wanajua wanavuruga kwamba Ansaru Sunna ni jina la taasisi ambayo asili yake ilianzishwa Misri. Kuna mashekhe wale ambao wa Ahlusunna walivyoona kwamba nchi ya Misri imejaa mambo ya uzushi, mambo ya kitasawufu, ya kuabudu makaburi na kila aina ya bid'a, wakaomba serikali waanzishe jumuiya ya kupambana na mambo haya. Kwa hiyo kihistoria ni kwamba kule Misri mnamo mwaka 1926, sote hatujazaliwa hapa, kukaanzishwa jumuiya inaitwa Jamaatu Ansaru Sunna Almuhammadiya, lakini ilikuwa ni jina la taasisi.
Kama hivi sasa kuna mataasisi mengi, kuna BAKWATA, Islamic Foundation, Ansar Muslim Center. Jina la taasisi imesajiliwa serikalini. Lakini je, itikadi yao, dhehebu yao lilikuwa nini? Dhehebu lao lilikuwa ni Ahlussunnat Wal Jamaa'a, na wakifuata manhaji ya wema waliotangulia. Hata nakumbuka Sheikh Abdulaziz bin Baz na kamati yake ya fatawa Saudi Arabia, aliulizwa Ansaru Sunna, kuna watu wanawabughudhi sana kwamba hawa sio Ahlussunna, sio Salafi, je, ni kweli? Akasema hapana, Ansaru Sunna ni watu wanajulikana, ni watu wanafuata mwenendo sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika Ahlussunna Wal Jamaa'a, wanapambana na shirki, wanapambana na mambo ya bid'a, wanaeneza tauhidi, wao ni katika manhaji ya salafu saleh. Kasema kabisa kwenye fatawa yake. Fatawa nayo hapa mpaka na nambari, mtu akienda kagugo kule atakuja kuiona hiyo fatawa. Kwa hiyo ilikuwa ni jina la taasisi. Taasisi hii baada ya kuwa imepanuka, kuna vijana wa Sudani walikwenda kusoma kule Misri, walivutika na mwelekeo wa taasisi ile, na wao walivyokwenda pale Sudani wakaanzisha taasisi kwa jina lile lile, lakini ikasajiliwa na serikali ya Sudani, ilikuwa mwaka 1936. Wakawa yale wanayofanya mashekhe wa Sudani kutokana na serikali yao, na huku nako pia wanafanya hivyo hivyo. Na watu waliokwenda Sudani wanaona kazi ya Ansaru Sunna, wameeneza tauhidi, wamepambana na shirki katika miji ya Afrika ambayo imejaa mambo ya shirki ya kuabudu makaburi. Hakuna kama Sudani. Kwa wale vijana waliokwenda Sudani watakuelezeni kwamba bwana, na yote haya alhamdulillah kwa kiasi kikubwa yamepigwa vita na jumuiya hii ya Ansaru Sunna. Sasa kutokana na umaarufu wa hizi taasisi, kwa sababu katika jumla ya matendo yao ya dhahiri yanaonekana, Ansaru Sunna ni wale wanaweka ndevu, Ansaru Sunna ni wale wanavaa nguo fupi, wanawake wa Kianswari ni wale kama hivi mama zetu hapa na dada zetu wanavaa nguo za stara kabisa. Kwa hiyo akiulizwa mtu wale nani? Ah, Answari wale, kunasibishwa na jumuiya ile, kama vile wapenzi wa mipira, we nani we? Simba. Unaona, kwani we Simba kweli wang'arura? Ah, si jina la taasisi bwana ya mchezo wa mpira. Lakini je, walikuwa na itikadi gani? Madhehebu gani? Ni ya Ahlussunna Wal Jamaa'a pamoja na Salaf. Hayo ni katika majina ambayo ni mashuhuri yameitwa pote hili la Ansaru Sunna, la Ahlussunna Wal Jamaa'a. Katika majina mengine ambayo yanakubalika na wanachuoni ni jina mashuhuri linaitwa Alfirqatu Najia, ni pote lililookoka. Kwa nini limekuja jina hili pote lililookoka? Ahlussunna wameitwa pote lililookoka, Ahlussunna Wal Jamaa'a wameitwa pote lililookoka, Salafu Salih wameitwa ni pote lililookoka. Hii ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithi, anasema iftaraqatin nasara ila 72 firqa, waliikhtilafiana Mayahudi, yani wafuasi wa dini ya Kiyahudi, makundi 72 huko nyuma. Wakhtalafat an-nasara ila 71 firqa, na waliikhtilafiana manasara makundi karibu 71. Kisha Mtume akahitimisha akasema wasatakhtalifu ummati, riwaya nyingine millati, ila 73 firqa kulluhum fi nnari illa wahida. Na kundi langu mimi, mila yangu mimi, yani ya Waislamu, Waislamu watakuja kugawanyika makundi 73. Wakati wa Mtume anasema haya maneno, anabashiria hayo yatakayokuja tokea. Kisha akasema yote yataingia peponi, yataingia motoni isipokuwa kundi moja tu. Masahaba wakaingia hamu kutaka kujua ni kundi gani hilo mtakaloingia peponi, yote yataingia motoni, ni kundi gani hilo?
Mtume akajibu kwa ufupi, alladhina mithlu ma ana alayhi liyawma wa ashabi, ni lile ambalo litakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba zangu. Sasa ukitaka kulijua hilo kundi okovu, ni rahisi kuangalia Mtume zama zake na masahaba walikuwa wakimuitakidi vipi Mwenyezi Mungu, walikuwa wakimpwekesha vipi Mwenyezi Mungu. Je, ibada zao walikuwa wakizifanya vipi? Je, miamala yao ya kimali, ujirani walikuwa wakiishi vipi? Ukienda sambamba na mwenendo wa Mtume na hawa watu, basi wewe jitambue kwamba ni firka ambayo imeokoka, ni kundi liliokoka. Ujifanyie haraka tu kujipima mizani wewe mwenyewe, ujiangalie ile haia yako ulivyojiweka. Kama ni mwanamme, Mtume mashuhuri alikuwa akiweka madevu na akiwaambia Waislamu wanaume wafuge madevu, aifu lihakum wa qasu sharaib. Sasa wewe unaparua, ondoa shamba la nini kila siku. Wewe kweli utajitambua uko katika kundi lile la wale waliokoka? Tena wafanya kusudi. Ukiambiwa Mtume akasema, nitaweka mimi nani mapori kwenye nani bwana, msitu wa kazi gani bwana? Wewe utajihesabu uko katika kundi hilo? Au wewe kazi yako kuburuza makanzu, umegeuka mtu wa manispaa, wafuta barabara za watu bure tu, ukiulizwa sema nyinyi mmezidi bwana. Wakati yeye bwana Mtume ilikuwa vazi lake ni mwisho ni nusu ya muhundi, na akaruhusu watu lakini wasiteremshe chini ya tindi ya. Huu ni mfano wa haraka wa dhahiri. Au wewe mwanamke unakwenda kichwa wazi barabarani, unavaa nguo isiyokuwa ya stara, utaingiaje katika kundi la wokovu wakati wake za Mtume na masahaba walikuwa wakijistiri wakitoka? Kwa hiyo mizani unayo mwenyewe ni kuangalia Mtume alikuwa vipi, masahaba walikuwa vipi. Je, nimo kwenye kundi simo? Je, itikadi yako uliokuwa nayo, ikiwa wewe Muislamu mpaka leo unatembea na mahirizi, wakati Mtume amekataza, ameona watu wamevaa hirizi akawavua kwa nguvu. Mtume amekataza watu kuabudu makaburi, wewe wajiita Muislamu uenda kuabudu maiti. Mwanao amepata matatizo, unahisi kwamba eti babu yako kaburini ndio alikasirika. Kwa hiyo unakwenda na mbuzi au kuku unakwenda kuchinja, na huku umekazana wamuomba babu, mriche mwanao huyu, mriche mjukuu wako, unakwenda kulia kwa yule. Sasa wewe kweli utakuwa ni kundi okovu? Kwa hiyo mizani unayo mwenyewe ni kusoma, kuangalia kwamba je, Mtume alikuwa na itikadi gani au alinswali vipi. Jingine jepesi la kujiangalia, je, wewe ukiswali unaswali kama anavyoswali bwana Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswali anatulizana katika swala zake, alikuwa na khushu, hakuwa akiswali za kudonoa, swala za kudonoa kama hizi zinazoswaliwa miezi ya Ramadhani mwetu, watu wanadonoa donoa tu. Mtume alikuwa akiswali kwa utulivu. Halafu je, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala alikuwa akiwaambia masahaba, ha ila hadrati nabii Mustafa al-Fatiha? Alikuwa akifanya hivyo? Sasa jiulize wewe wamfuata huyu bwana Mtume? Wewe unamfuata huyu bwana Mtume? Kama ikiwa humfuati hujui, waweza ukasamehewa, lakini kama wajua na humfuati kwa kusudi, jiulize, je, wewe uko katika kundi la wokovu? Kwa hiyo moja ya majina haya mabwana au wafuasi wa kundi hili wanaitwa Alfirqa An-Najia. Kuna kundi jingine au kuna jina nyingine ambalo pia wameitwa hawa Ahlussunnat Wal Jamaa'a, limeitwa Alfirqa, wanaitwa Ahlul Hadithi wal Athar. Hawa ni wale ambao walikuwa kila lao wanalolifanya wanalitolea ushahidi kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati makundi mapotovu Walikuwa wakitumia akili yao ndiyo kiegezo. Unaona? Qur'ani ikiwa hawakuielewa wanasema haikuingia kwenye akili yao na ikataa. Hadithi ikija ikienda kinyume na akili yao na mazoea yao na ikataa. Lakini hawa alhadithi wanasema sitafuata hadithi ya Mtume bwana. Huu ni wahi, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake, hana anachotamka isipokuwa ni wahi. Kwa hiyo hawa wakawa mashuhuri wanaitwa ahlul hadithi. Sasa hawa ahlul hadithi ndio hao hao wanaitwa alfirqatu najia, ndio wanaitwa salafu saleh, na ndio asili yao ahlus sunna wal jamaa. Na vile vile katika kundi jingine ambalo wameitwa hawa ni at-taifatul mansura, ni kundi ambalo limenusuriwa. Hii ni ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema hadithi ambayo imepokewa na sahabi Muawiya, na sasa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yazalu min ummati qa'ima bi amri llah wa la yadhurruhum man khadhalahum. Yani anasema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema litaendelea katika umati wangu kundi ambalo litasimamia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halitodhuriwa na wale waliowapuuza. Wao watashikamana na mwenendo wa amri ya Mwenyezi Mungu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawatodhuriwa na wale ambao watawakhalifu. Unaona? Na hawa watasimamia dini ya Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo mashuhuri wa hili kundi wanachuoni wanaliita At-Taifa al-Mansura, litanusuriwa siku zote. Na katika jina jingine la mwisho tutalitaja hivi sasa, kundi hili la Ahlussunna wal Jamaa linaitwa Al-Ghuraba. Al-Ghuraba ni wageni, na hili linatokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu utaanza kuwa ni mgeni na utarejea kuwa ni mgeni, basi kheri iliyoje na pepo iwafikie hao watakaokuja kuwa wageni zama hizo. Wanachuoni wakifasiri hadithi wanasema ulianza Uislamu kuwa ni mgeni kwa vipi? Ni kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Maka, alivoleta la ilaha illallah peke yake ikaonekana ni jambo geni. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa na aliha, miungu wengi walikuwa nayo. Hata Mtume alipowapelekea la ilaha illallah wakaanza kuambizana, ajaala al-alihata ilahan wahida, yani huyu Muhammad anataka kujalia miungu yetu yote hii iwe ni Mungu mmoja tu. In hadha la shay'un ujab, jambo geni sana hili. Kwa hiyo akiwafukuza vijana waambia nendeni, shikamaneni na mambo yenu ya zamani, msimsikilize huyu. Kwa hiyo alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni geni, kwa sababu Mtume alikuja kukanusha miungu na masanamu yote iliyokuweko Maka. Mtume wakati wa uhai wake, Al-Kaaba, ile nyumba ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa imezungukwa na masanamu karibu 360. Sasa Waarabu wa Quraysh walipoambiwa haya yote hayafai, ni mambo ya ushirikina, walianza kumpiga vita. Kwa hiyo mambo yake aliyokuja nayo ni mageni. Alivyokataza maovu, watu walikuwa wameendelea kudhulumiana, kunyang'anyana. Alipokuja kuyakataza, akaleta Uislamu na mafunzo adhimu ya Uislamu, walimuona mgeni. Lakini baadaye alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaleta fathu kubwa, Maka ikaja kombolewa, na mpaka Mtume anafariki tayari nchi za Kiarabu zimeanza kupata nuru ya Uislamu. Walipokuja makhalifa Abubakar na Umar na Uthmani na Ali na wengine, Uislamu ukapanuka, ukaenda mpaka bara Hindi huko, ukaenda mpaka Uchina, ukaenda mpaka Ulaya huko, unaona. Sasa Mtume anasema utakuja rudi kuwa ni mgeni. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati utafika Uislamu utaachwa na wale walioshikamana na Uislamu wataonekana viroja, wageni. Na haya yametukumba sisi. Kwa nini? Kwa sababu tulivyoanza dawa ya tauhid, tulivyokwenda vijijini, Watu wamebobea katika mambo ya ushirikina. Unaingia kijijini, kijiji chote watoto wamevalishwa mairizi, wana misimu yao ya kwenda kwenye mizimu. Tumekwenda Moa, kuna bwana mmoja ana nyumba yake pale kaeka nani hasa kinga, sio anaita zinguo pale, kaeka jimti kubwa sana, watu wanakuja kuchinja pale. Anaamini kabisa kwamba eti wakichinja pale basi Moa nzima ile mpata ulinzi. Watu wanaabudu mashetani, watu mpaka leo wanacheza mangoma ya shetani. Tumekuja kuelimisha watu tauhidi, tumeonekana vioja vikubwa sana. Nakumbuka tumeenda kijiji cha Chongoleani, tumepigwa mawe na wanawake na watoto. Twamaliza mihadhara, watoto washapangwa na mawe kabisa. Kwa nini tunaonekana tumeleta dini mpya? Kwa nini watu tayari dini wameigeuza mambo mengi ya ushirikina kwa jina la Uislamu? Mimi wakati nafanya dawa, haya madevu yangu nimeacha tangu kijana, kwa sababu watu wa mjini wengi wanawaona mashehe wao wananyoa balbu na wao nao wananyoa. Sasa tulipokuja na ndevu, mimi naitwa Salim Madevu huyo. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wenzangu hawana ndevu, mimi naonekana kiroja. Binti mmoja alikuwa amekwenda kusoma Nairobi, kaja na vazi hili la hijabu kule. Alhamdulillah, mwalimu wao binti mmoja kule alijua hii vazi siku nyingi sana. Tanga wanawake wanavaa mabaibui, lakini yale wanaita waeka ukaya nyuma huku, badala ya ukaya kazi yake kufunika uso, watu wanaeka nyuma, alafu vifua viko wazi. Yule binti kaja na hijabu, full hijab, na kufunika uso. Tulimchukua, tulimwajiri kama mwalimu wetu wa nasari skuli. Alikuwa akipita pale barabara 18, palikuwa na mbuyu mkubwa, wanakaa vigenge vya wahuni pale, wavuta bangi. Kwa sababu ndio msichana peke yake alikuwa akivaa vazi lile, walikuwa wanamuudhi vibaya mno, wakimzomea akipita, ninja huyo, wao waizi hawa, miogo hao, wakubwa hawa, wahuni tu hawa, wanajifunika na nini. Alikuwa analia sana yule binti maskini. Akija ofisini kule anapiga kelele, naambia wewe, hebu tumia njia moja halafu utanipa jawabu. Maanake yeye alikuwa mkali, akitukanwa, ninja huyo, ninja mamako. Sasa wale wajua vijana walivyo, ukiwajibu ndo wazidi na wao. Nakumbuka kulikuwa na kijana mmoja alifariki, umashuhuri wake alikuwa akiitwa Bakwata. Bakwata ilipokuja Tanga ilikataliwa na mashekhe, mashekhe wa kuikubali, kwa hiyo ilikuwa inachukiza. Sasa yule kichaa akili yake zimemruka, watoto wakitaka kumchezea sasa wamwita Bakwata, yeye ana nini? Achukua mawe yaangusha, buu, magari ya watu yavunja na nini. Sasa wale watoto wanafurahi, wakipiga hao wamekimbia, yanaumia magari hao. Sasa namwambia wewe utakuibuka Bakwata, hebu kaa kimya, vile ukipita wewe usiwajibu kabisa, halafu baada ya wiki njoo. Wallahi kweli, kabla hata wiki ya kuisha anakuja ofisini, sasa hawa nitukani tena wala wasemi chochote. Naambia wameshagundua, wamewaona wao ndio vichaa, sasa wameona wafunge vinywa vyao. Kwa hiyo huu ni mfano wa ukija na dini ile sahihi kwa huu ulimwengu uliopo hivi sasa na jamii zetu, unaonekana ni mgeni. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia fatuba lilghuraba, kheri iliyoje hiyo iwafikie hawa ambao wataonekana ni wageni, watapata pepo. Masahaba walimuuliza Mtume, man humul ghuraba ya Rasulullah, ni watu gani hawa wageni? Akawapa sifa moja, akawaambia alladhina yuslihuna ma afsada nnas, ni wale wanaotengeneza yanayoharibiwa na watu. Kwa hiyo wewe ukiwa imara na dini yako, unawakanya watu maovu yao, wewe ndio utaonekana mbaya. Tabia ya watu walivyozoea maovu, wewe ukiyakataza yale maovu ndio utaonekana mbaya. Lakini Mtume anasema fatuba lilghuraba, kheri iliyoje iwafikie wale ambao watakuwa wanaonekana ni wageni. Nukta nyingine muhimu, labda tutakuwa tumeikamilishia mada ya leo, kwa sababu hii mada ni nzito. Kuna mada nyingine ambayo tukipata saa tutakuja izungumza, itikadi ya Ahlussunnah Wal Jamaa'a.
Ni mambo gani ambayo wewe unatakiwa uitakidi kuhusu Mola wako, kuhusu mtume wako, kuhusu nguzo sita za imani? Kwa sababu sisi Ahlussunna Wal Jamaa'a tunavyoitakidi tauhidi ya Mola, kumpwekesha Mola, tofauti na tunavyoitakidi Mashia. Sisi twasema dua zote zielekezwe kwa Allah. Mashia wanasema hapana, ukielekeza kwa Ali na Hasan na Husaini tosha kabisa. Ndio maana Shia akwambia ukiwa wewe unaumwa na tumbo, haina haja ya kusema ya Allah, wewe sema tu ya Ali, tumbo linaniuma, naomba unisaidie. Ya Hussein, tumbo linaniuma, naomba unisaidie. Anakuambia utajibiwa, utapona hapo hapo, utapona hapo hapo. Sasa ile aya inasema ud'uni astajib lakum, tutaifanyia kazi gani sasa? Mwenyezi Mungu anasema niombeni nyinyi nitawajibu. Sasa kwa nini tuingize mtu hapo wakati yeye mwenyewe anasema inni qaribun mujibu da'wata da'i, mimi niko karibu kabisa na yule mwenye kumuitikia yule mtu ambaye ananiomba, mimi niko karibu kabisa. Kuna haja gani ya kuchukua mtu wakati na kati? Kwa hiyo itikadi ya Ahlussunna katika ibadati ambazo ni kubwa sana ni dua, zinatakiwa zielekezwe Allah, zisielekezwe kwenye miti wala kwenye mawe wala kwa wanadamu waliokuwa wamekufa. Mtu kama mwanadamu mwenzio aliye hai unamuomba pesa akusaidie, hii sio shirki. Lakini mtu kafa na uwezo gani wa kusaidia wewe? Kwa hiyo hizi ni katika itikadi za Ahlussunna. Tutakuja kupata wasaa inshallah, tutakuja kuzungumzia itikadi ya Ahlussunna kiasi ambacho utajua huyu ni Muislamu jina tu, sio katika Ahlussunna Wal Jamaa'a. Kwa nini? Kwa kupitia somo la aqida, somo la tauhid. Na hivyo hivyo kwenye miamala, ibadati, tutakuja kuyazungumza. Lakini tuzungumzie kwa mukhtasari mambo ambayo twasema ni ya msingi kabisa yanayotakiwa yafanywe na Ahlussunna Wal Jamaa'a. Mambo ya msingi kabisa. Katika hayo ni kwanza kujua machimbuko ya dini yetu twayatoa wapi? Hii dini hii twaitoa wapi? Wanasema wanachuoni Ahlussunna, masdaru talaqi, chimbuko la kupokea habari za dini zinatokana na wahyaini, na wahyi mbili, nayo nini? Qur'ani na Sunna. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ni kila mtu anajua ni wahi munazzal, unatoka mbinguni. Je, maneno ya Mtume? Allah anathibitisha naye maneno yake pia ni wahi, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake. Sisi wanadamu wengine waweza ukazungumza jambo baya kwa sababu ya ghadhabu, au jambo zuri kupita kiasi kwa sababu ya furaha. Lakini Mtume anazungumza balance kwa sababu anaongozwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi chimbuko la habari za dini ni Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio wanachuoni wanakubaliana kwamba kuna machimbuko manne muhimu kabisa ambayo mawili yatokana na haya mawili makuu, Qur'an na Sunna. Mengine ni al-ijma' na qiyas. Ijma' nini? Ni kwamba wanachuoni waliojitahidi katika zama fulani wakikubaliana juu ya jambo moja kwamba hili ndio hili na hakuna aliyepinga, hiyo inaitwa ijma. Hiyo ni hoja kwetu sisi. Mtu aweza uliza ndio, lakini hoja hii imetokana na nini? Hadithi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yattabi ghaira sabili almu'minin, na wale wanaofuata njia isiyokuwa ya waumini, waliokusudiwa waumini masahaba, ina maana wao wakiamua jambo masahaba nao pia maneno yao yanakubalika.
Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tajtamiu ummati ala dalalatin, umati wangu hauwezi kujikusanya wote juu ya jambo la upotofu. Ina maana wakijitakusanya wanachuoni wa zama hizo, ikawa hakuna mtu anayepinga, hiyo ni hoja kwetu sisi. Kwa hiyo hizi hoja mbili wanaita ni tawabi, zinafuatilia hoja kuu mama mbili hizi, Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la msingi. Madhehebu mengine, kwa mfano tukija Mashia, wao wana Qur'ani na Sunna iliyopokewa na Ahlul Bait. Sunna yao, hadithi zao ni zile zilizopokewa na watu wa familia ya Mtume wanavyodai, ni Ali na wajukuu zake na mtoto wake Mtume. Hizo ndio hadithi wanazikubali. Hadithi imepokewa na Mama Aisha hawaikubali, imepokewa na Abubakari hawaikubali, Omari haikubali, Abu Huraira hawaikubali. Kwa nini? Wanasema kafiri hawa. Huyu Mama Aisha ndio mzinifu mkubwa kabisa. Sasa ukishawatukana hawa waliopokea maneno, kwa sababu Mama Aisha alikuwa ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingi amezipokea, ndio maana wanachuoni wanaita min akthari riwaya, katika wale waliopokea hadithi nyingi ni Mama Aisha radhiallahu anha. Sasa wewe ukikataa hadithi za Mama Aisha utakuwa umeukubali Uislamu. Ndio wanachuoni wana msemo wao, wanasema at-ta'nu fi naqlati huwa at-ta'nu fil manqul, kuwatukana waliopokea ujumbe ni sawa sawa na kutukana ule ujumbe wenyewe. Kwa hiyo Mashia wao eti wanaamini Qur'ani ile wanaifahamu wao na sunna, lakini zile za Ahlul Bait. Na Ahlul Bait wakisema sunna, wanaamini pia hawa waliokuja baada ya Mtume kufa na Ali, yani kina Hasan na Husaini, wakaja hawa maimamu wao 12 hawa wanaoyatamka pia ni wahi. Kwa hiyo wakiyasema hayo nao pia yanahesabiwa ni dini. Sasa sisi hatuna hayo. Sisi hapa Qur'an inatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi war rasul, mkizozana juu ya jambo nyewe Waislamu lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Hakuna mahala lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume na Ahlul Baiti, hakuna ndani ya Qur'ani hii. Kwa hiyo chimbuko letu sisi la kupokea habari ni Qur'ani na Sunna ya Mtume, na hivi machimbuko mawili niliyoyataja. Jingine ambalo Ahlus Sunna wanalo ni kulingania watu katika tauhid.
Mwenyezi Mungu anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu taghut, tumetuma katika kila umati mjumbe ambaye aelimishe watu kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, yani tauhidi, na wajiepushe na shirikina. Ndio kazi hiyo ya Ahlussunna Wal Jamaa'a kwa kumwiga Bwana Mtume. Mtume alikuwa kazi yake ya kwanza aliyoifanya Maka ni kueneza tauhidi na kupambana na shirki na kuvumilia juu ya yale mateso yatokana na kupeleka ujumbe huu. Na hakuwa yeye tu, bali aliwatuma masahaba zake kwenda kueneza tauhidi. Tunayo hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, anamwambia ya Muadh, inni, anamwambia yewe Muadh, mimi nitakupeleka Yemen. Unaona, kawaambie watu wewe, jambo la kwanza ambalo utawaambia, falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhim shahadatu an la ilaha illallah au yuwahidu Allah. Basi neno la kwanza ambalo utawaambia watu, waambie wampwekeshe Mwenyezi Mungu awe mmoja. Kwa hiyo wewe Ahlus Sunna Wal Jamaa, uwe ni shekhe au mtu
Kawaida, ujue hii ni dhima kwako wewe kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala wa tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hasa ukizingatia ulimwengu umejaa shirki, wasiokuwa Waislamu washirikina. Kuna watu wanamwabudu Yesu kuwa ni Mungu, mtoto wa Mungu. Hawa takiwa Waislamu lazima tuwafikishie. Kuna Waislamu wenzetu nao pia vile wanaabudu mashekhe, masharifu, makaburi, miti, mizimu. Unaona, hawa tunatakiwa tuwafikishie jambo hili. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kabisa ambalo Ahlu Sunna wanatakiwa wawe nalo.
Halafu nyingine, baada ya kupambana na shirki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu wala msishirikishe na mtu yoyote. Jingine muhimu ni kupambana na mazushi, bid'a. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila hutuba ya Ijumaa akileta utangulizi wa maneno inaitwa mashuhuri wanachuoni khutbatul haja. Haya niliyosema mimi mwanzo wa muhadhara. Unaona? Katika maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho anasema iyyakum wa muhdathatil umur, ole wenu na mambo yanayozushwa katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila linalozushwa katika dini ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu, na upotovu utaingia motoni. Haya alikuwa akiyakariri kila mwezi, kila wiki, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo moja ya kazi ya Ahlussunna Wal Jamaa'a ni kuhakikisha hii dini inabaki safi kama vile alivyofundisha Bwana Mtume. Dini iliyoingia huku kwetu imechanganywa na mila za kikabila, kumeingia usambaa ndani ya kabila, ndani ya dini, kumeingia udigo, ubondei, umeingia uchaga, umeingia mambo vurugu mechi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kusafisha, kuitengeneza dini ibaki safi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume ametuachia dini safi. Anasema taraktukum fi mahajjati albayda, nimewaacheni katika uwanja mweupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana. Kwa hiyo ole wenu msizidishe. Sasa kazi ya Ahlussunna mojawapo kubwa ni kupambana na bid'a. Sasa sisi vijana ambao leo mnatuita Answari ndio Ahlussunna Wal Jamaa'a, tumekuja kuifufua hii kazi ilikuwa imesahauliwa na mashekhe. Watu walikuwa wanaogelea katika mambo ya uzushi, dini imechanganywa mambo mengi, mambo ya maulidi, makhitma, matanga, unaona shirki zimejaa tele. Kwa hiyo walipokuja vijana kueleza wameonekana maadui, lakini wameambiwa wasubiri, kwa sababu yamewafika yaliyowafika wale wawema waliotangulia katika manabii na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja ya kazi alifanya mtume ya da'wa, kulingania watu tauhidi, alikuwa akienda masokoni Maka pale, akawaambia ya mashara nasi, enyi watu, mimi ni nabii kwenu nyinyi, semeni la ilaha illallah mtaokoka, kulu la ilaha illallah mtaokoka. Kulikuwa na bwana mmoja yuko nyuma yake, ameambia jiongo hilo msisisikilize. Sasa watu wakawa wanaulizana, huyu anayesema hivi semeni la ilaha illallah utaokoka nani? Akaamba huyu ni Muhammad al-Hashimi huyu. Je, huyu anayesema mwongo huyu ni ami yake Abu Lahabi. Mtu wa kwanza aliyempiga vita ni mtu wa nyumbani kwake. Hii inatupa moyo sisi kwamba hii dini waweza wakatokea watu wa nyumbani wakakupiga vita wewe, na ndio yaliyotufika watu wa Sunna. Mpaka leo utakuta kuna watu hawana mahusiano mazuri na wazazi wao, hawana uhusiano mzuri na ndugu zao, kwa sababu wanaitaka haki na wazazi wanataka batili. Lakini athabatu athabatu athabatu, uwe na msimamo. Kwa nini tumeahidiwa pepo? Tumeahidiwa kheri nyingi sana, na subra huleta kheri. Mtume amefanya subra, mwisho Maka imefunguka, imekuwa ni nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi ya kuzungumza ambayo tulipaswa kuyazungumza, lakini kwa kuchelewa wakati ningeomba nifike hapa ili kama nitaweza kutoa nafasi ya maswali, kama tutakuwa na saa tunaweza tukaulizana na tuombeane Mola Mwenyezi Mungu atujalie tuufike mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mbaki siku mbili tatu hizi, na tuweze kutekeleza mfungo wetu ipasavyo. Na inshallah mada za mwezi wa Ramadhani ni nyingi mno, na tutawapa nafasi mashekhe maduati watakuja kuzungumza mara kwa mara, na mimi nitakuwa hewani, sitakuwa na nafasi ya kupita pita, nitakuwa hewani Radio Ihsani katika kipindi changu mashuhuri Aljawabul Kafi ambacho kitafanyika siku moja, siku ya pili kinarudiwa siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao watakuwa na maswali wayatume na watege sikio, kutakuwa na nafasi ya maswali ya mubashara Redioni. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.